Filamu inaanza na Toby akiwa barabarani. Toby ni kijana mpole sana, lakini hajiamini kabisa. Anamwona mwanamke mrembo akiteleza karibu aanguke. Kwa hofu kubwa, Toby akamshikilia ili asidondoke, lakini ghafla mwanamke huyo akageuka kwa hasira. "Niwachilie! Wewe chizi nini? Unajua hili ni kosa la jinai wewe?" Anaitwa Roni. Toby naye akajaribu kujitetea. "Samahani, nilikuwa tunajaribu kukusaidia." Lakini Roni hakumpa nafasi. Akamwangalia juu na chini na kusema kwa dharau, "Unadhani hili ni Disney movie wewe? Unafikiria mimi naweza kukupa busu wewe? An ugly Shrek looking face like yours." Ah! Mdada akaongea kizungu na kumtusi sana Toby. Toby akabaki kimya akiumia moyoni, huku Roni akiondoka bila hata kujali. Je, mtazamaji, Tony alikuwa anajaribu kusaidia hapa ama alikosea approach? Basi kama unapenda movie recap zenye story nzito, drama kali na masomo ya maisha, hakikisha umelike video hii, umesubscribe na watch notification. Leo tunakuletea recap ya movie inaonyesha ukweli mtupu kabisa, machungu na mapenzi, confidence na thamani ya kujipenda. Endelea kutazama hadi mwisho. Asubuhi inayofuata tunamwona Roni nyumbani kwake akirekodi video kwa simu. Anaanza kwa sauti ya kujiamini. "Hey bestie, it's your girl Ronnie, the big one and not the little one. Everything we do here is major and that is on period." Oh! Huyu mdada huyu anaonyesha nguo zake, makeup na breakfast na maisha yake ya kifahari sana. Anafurahia attention na likes, akiishi maisha ya luxury or nothing. Je, hii confidence ya Roni ni ya ukweli ama ni ya mtandao tu? Baada ya muda, Toby anakutana na rafiki yake wa zamani sana, akiwemo Kamsi, dada wa rafiki yake. Kamsi ni mrembo, mcheshi na anaelewa sana saikolojia ya wanawake. Toby kabidi akiri siri yake kubwa. Anampenda sana Roni, lakini anajiona hafai hata kidogo. Tunaona maisha ya Toby ni ya kawaida sana. Hana staili, hana confidence, lakini anapokaa na marafiki wake Chike na Kamsi, tunaambiwa ukweli. Toby ni genius na anafanya tech na crypto. Na job zake zinamlipa vizuri sana, kwanza dola mingi kabisa, lakini hakuna anayejua hilo. Wakiwa wanazungumza, Toby akakiri kwa huzuni, "Nimefanikiwa kila kitu maishani, lakini sijawahi kuwa kwenye relationship ya kweli." Akaongezea tena, "Nina type yangu, lakini mimi type zangu hawanipendi. Sasa sijui nitafanya nini." Hasa mtazamaji, nilidhani ukiwa na pesa unaweza pata mapenzi ya kweli. Je, wewe unadhani pesa na akili vinatosha bila confidence? Niandikie hapo kwenye comment section. Kwa kukata tamaa, Toby anatoa pendekezo la kushangaza sana. "Nataka mtu anifunze jinsi ya kuwa mwanaume anayevutia wanawake. Nitamlipa mimi." Wenzake wakamshangaa sana. Akataja kwamba atamlipa mtu huyo dola 10,000 ya Marekani. Ah, na mtazamaji, unajua dola 10,000 ni pesa mingi sana. Kamsi akacheka ajabu, kisha akasema, "Mimi najua wanawake, namjua Roni, mimi ndiye mtu sahihi sana wa kukusaidia." Toby akawa anakataa kabisa, anamchukulia huyu kama ndugu yake tu. Baada ya mabishano kidogo, Toby anakubali. Kamsi anakubali kazi hiyo rasmi na anahamia nyumbani kwa Toby kuanza mafunzo. Mara ya kwanza Kamsi anaingia kwenye closet ya Toby, anashika kichwa na kushangaa. "Jesus! Hizi ni cardigans gani hizi? Nigeria ni degree 80 na unavaa hizi? Hizi ni expensive." Kamsi akamkatisha bwana. Kamsi akamwambia, "At expensive? Expensive doesn't mean attractive." Anaamua nguo zote ziondolewe kabisa na ziuzwe na waende shopping tena. Toby akapelekwa saluni, akatiwa nywele clean fade. Baada ya haircut, Kamsi akamwangalia na kusema, "Wow, unakaa smart sana bwana, sikujua kama uko handsome hivi." Lakini pia mtazamaji, mimi hushangaa, unadhani muonekano una mchango gani kwenye confidence ya mtu hapo? Mafunzo yakaendelea. Kamsi anafunza Toby jinsi ya kusimama, kuongea, kuangalia mtu machoni na kujiamini kabisa. Wanafanya role play. Kamsi anasema, "Imagine mimi ni Roni, hebu ni approach." Toby anaharibu mara kadhaa sana, anasema mistari ya aibu kabisa. Kamsi akamkemea tu, "Women don't want speeches, they want confidence." Ah, hivi confidence huzaliwa nayo ama hujengwa jamani? Kadri siku zinavyopita, Toby na Kamsi wanakaribiana zaidi. Wanapika pamoja, wanacheka, wanadance. Kuna moment za ukimya zilizojaa hisia. Kamsi anaanza kumwangalia Toby tofauti kabisa, lakini anajidanganya, "Ah, hizi ni kazi tu, hii ni kazi tu." Haya. Hatimaye Toby akawa mtu mpya kabisa. Ikawa siku ya kukutana tena Roni imefika. Safari hii ana confidence ajabu. Toby anamuona Roni amekaa ndani ya hoteli. Safari hii hasiti, akavuta pumzi kidogo, akanyooka. Kisha akamkaribia kwa sauti ya kujiamini kabisa. Akatabasamu na kuanza kuongea kwa sauti tulivu. "Habari mrembo."
Nikiri tu, tangu ingia hapa ndani macho yangu yamekuwa yakikufuatilia sana. Urembo wako umenifanya nikose amani kabisa. Nilifundishwa nisikimbie vitu vinavyonivuruga mawazo, bali nikabiliane navyo. Roni akamwangalia kwa mshangao kidogo, kisha akatabasamu. Tobi naye akaendelea bila uoga, jina langu ni T. Roni akamjibu, mimi naitwa Roni. Tobi akarudia jina lake kwa taratibu, Roni. Roni akauliza kwa utani, subiri kidogo, unamaanisha mimi ndiye nakuvuruga mawazo? Tobi akamwambia, ndiyo kabisa. Kwa kweli ni mwanaume mgani mwenye akili timamu ambaye asingevurugwa na urembo kama wako? Akamtania tena, ni bahati nzuri tayari una jina nzuri kama Roni, la sivyo ningekuita wangu. Ah, yaani mkaka huyu ana mistari ajabu. Roni anacheka tu kisha akaongezea, lakini kweli kwamba una mvuto sana. Da, hapo naona nini kimebadilika zaidi, maneno ya Tobi au namna anavyojiamini? Tobi akaendelea, kwa sasa ako huru kabisa. Nawe pia una ucheshi mzuri sana, napenda hilo, lina mvuto wake kabisa. Roni akamuuliza, umewahi kufikiria kuwa mcheshi sana hivi? Tobi akajibu bila kusita, ndiyo, nadhani nipo hivyo. Tobi akawa na maneno matamu sana, akamtupia mistari, akamtupia mistari, akamtupia mistari, huku mdada wetu Roni anacheka tu, anafurahia tu. Baadaye maongezi haya yakawa na mafanikio makubwa sana kwake Tobi. Tobi akawa na furaha ajabu, na hata mimi pia nikabaki kushangaa. Hii confidence ya Tobi imetokana na mafunzo au ni uamuzi wa kujiamini bila kujali majibu? Kamsi anapogundua Tobi na Roni wameanza kukaribiana, moyo wake ukaumia sana. Bila kusema chochote, akaondoka nyumbani kwa Tobi kimya kimya, akaamini kazi yake imeisha. Tobi alifika nyumbani akiwa na furaha kubwa sana. Akaanza kumtafuta Kamsi ili ampe taarifa iliyo ya kupendeza. Akamwita huku akimtafuta kila kona, hakumuona kabisa. Kamsi alishaondoka kitambo. Tobi naye akaendelea na Roni, wanatoka events, wanaposti mitandaoni, lakini matatizo yanaanza. Roni anajali sana image, likes na pesa. Mazungumzo yao hayana kina. Tobi anajikuta akiwa kwa wakati mgumu sana. Baadaye Tobi akamwambia rafiki yake, kila muda nikiongea na Roni namuona tu Kamsi. Yaani hapa ni kumaanisha kuwa anampenda Kamsi, ila hajawahi kumwambia. Sasa mtazamaji, hili ndilo tatizo la mabeste beste sasa. Ukaribu huu unakuwa mbaya sana endapo ni mke wa mtu au mume wa mtu. Kuna wakati mnajipata mmefanya friendly match mkiona ni urafiki tu, ila nyuma mnaumiza wapendwa wenyu. Ni onyo tu, mwanamke au mwanaume ulioko kwenye mahusiano, punguza urafiki wa karibu na mabesti, sana sana wale wa jenda ingine. Hatimaye Tobi anakubali ukweli, anampenda Kamsi. Tobi anaenda kwa Roni kumwambia ukweli, nilikuwa najibadilisha kwa ajili yako, lakini njiani nikaanguka kwa penzi la mtu mwingine. Tobi akakiri kila kitu na baadaye wakakubaliana kuanza mahusiano mapya. Ila kabla hawajaanza, Kamsi akamuuliza ni vipi maisha ukiwa na Roni? Tobi akamjibu, nilidhani mapenzi hayo yangekuwa mazuri, ile si kama nilivyodhania. Roni anapenda sana mtandao sana, hana muda wangu, anapenda maisha ya kifahari na ya kujionyesha kila mahali. Kamsi akamwambia pole sana, wakapigana makumbato na mabusu. Tobi akaahidi kwenda na kuvunja mahusiano yao rasmi ili waanze mapenzi mapya. Tobi kufika kwa Roni alitaka kumwambia, lakini Roni hakumpa nafasi hata kidogo. Ikabidi Tobi atulie kwanza. Jioni akiwa amelala, text ikaingia. Akashangazwa sana na post iliyokuwa imewekwa exclusive couples. Hiki nini baby? Roni akamwambia waignore hiyo kabisa. Si unajua blogs jamani. Si baby unanipenda? We are exclusive, si ndio? Hili ndilo la maana sana. Hapo ujanja wa Tobi ukamwishia kabisa na akaangukia tena penzini la Roni. Kamsi akiwa ametulia, mara akapigiwa na shoga wake akimuuliza kama ameona kilicho mtandaoni. Ikambidi angalie. Alishtuka ajabu. Hili jambo likamchoma tena. Kumbe alikuwa anamtania hapa. Siku moja Kamsi akapewa kazi ya kuchukua kina Roni video ya wanaposhuka gari. Si unajua maisha ya Roni tu yalivyo. Ghafla akamuona Tobi, akashindwa kujizuia na kuacha kazi hiyo na kutoka. Tobi akataka kumfuata ila Roni akamshikilia na kumuuliza mbona haelewi. Hapo sasa ikabidi amwambie Roni kila kitu. Roni hapa akavunjika moyo vibaya, anahisi kudhalilishwa hadharani. Mtazamaji, kusema ukweli unadhani unaponya ama uumiza kabisa. Baada ya drama mingi, Tobi akamfuata Kamsi, akamsomesha mbele yake na kusema kwa sauti ya dhati, safari yote hii haikuwa kwa ajili ya Roni, ilikuwa kwa ajili yako. Nilitaka kumwambia ila alinizubaisha tu siku ile, sikupata nafasi ya kumwambia. Kamsi akamuuliza kama ni ukweli, hii post inafanya nini bana? Kumbe Roni alipost tena kwa mtandao na kuambia mashabiki wake kuwa hizo ni rumors, ila wasisikize tu, ni uongo mtupu. Yeye na Tobi wapo sawa. Tobi akamwambia huo ni uongo, ila Kamsi hakutaka kumsikia. Tobi akavunjika moyo kabisa.
Baada ya muda, Roni akaenda kumwona Toby, akamwambia msamehe sana, haikuwa mapenzi yake kuposti mambo haya yote, ni meneja tu alimwambia posti ili kuzuia brand kuharibika. Akamwomba msamaha sana Toby, naye Toby akamsamea. Tena Roni huyo akaenda kwa Kamsi kumwambia ukweli, akampa story yote na kumwambia kuwa Toby anampenda yeye na wala sio anavyodhania. Kamsi akamsikiza na kumsamea. Da, Roni amekubali kuliachilia penzi. Mwishoni Kamsi anakutana na Toby na kumwomba msamaha, wakarudiana rasmi sasa. Roni hayuko ukurasani tena. Filamu inaisha kwa jumbe mzito sana. Mapenzi ya kweli ni yale yanayokujenga ukiwa chini, si yale yanayokupenda baada ya kubadilika. Je, mtazamaji, ungekuwa Toby, ungemchagua nani? Roni au Kamsi? Basi kama umefurahia recap hii, bonyeza like, subscribe kwa channel na share marafiki wako wanaopenda recaps. Tuambie pia kwenye comment section ungechagua nani na kwa nini. Tutaonana tena kwenye recap inayofuata. Asanteni sana.